Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa hivi hayuko kwenye headlines kabisa wala hayupo kwenye trendi. Issue ya Tanasha Donna kama imeanza kumhusu hivi na watu wameanza kumhusisha kumrudisha kwenye trend ama kumrudisha kwenye kuweza kuzungumziwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiendelea ama vitu vingine ambavyo vimetokea hapa katikati. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kila siku kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu ya kwako ni ruksa pia, sio dhambi kabisa, na umwambie kwamba Dundee TV ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzinyaka information zote za kiburudani Bongo, lakini bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Back to the point, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao of course wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana endorsement nyingi. Nazungumzia deals za matangazo ambazo jamaa amekuwa anazifanya, lakini pia amehusika kuweza kuwa connect watu wengi sana, wamekuwa pamoja kwa sasa hivi, ama watu wengi ambao wamekuwa karibu sana kwa nyakati tofauti tofauti na mambo mengine mengi mazuri ambayo ameweza kuyafanya. Lakini pia Diamond Platnumz huyo huyo ni miongoni mwa wasanii ambao alifanikiwa kuweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo lakini pia ni msanii wa Bongo Flava kwa wakati wa nyuma kidogo, lakini pia mahusiano ambayo yalikwenda kombo ama mahusiano ambayo yalikuja yakavunjika mpaka leo. Maybe kuna chanzo ambacho hakitajwagi, lakini yalikuja tu yakavunjika na Diamond Platnumz yakaingia kwenye mahusiano mengine mapya. Ni mahusiano mengi ambayo yamevunjika kwa Diamond Platnumz, kuanzia kwa Zari the Boss Lady, baadaye akaja kwa Hamisa na baadhi ya watu wengine ambao pia alidumu nao kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano yote hayo amefanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto. Kwa Zari alifanikiwa kuweza kuwapata watoto wawili, lakini pia Zari kwenye baadhi ya interviews amekuwa akimwataki Diamond Platnumz na kusema kwamba watoto hao amekuwa hawapi huduma ama hawahudumii kwa kifupi. Ndivyo ambavyo zimekuwepo story hizo, ni za madai ama ni vitu ambavyo vinazungumzwa kupitia kwenye interviews mbalimbali. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe ukimsikia anasema kwamba hakuna kitu ambacho hakifanyi kwa watoto wake, yani kila kitu ambacho kinahusu watoto wake basi amekuwa yuko responsible kuweza kutekeleza ama kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye issue ya watoto wake. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akisema hivyo. Ukisikiliza upande wa Diamond Platnumz anasema kwamba yeye anafanya kwa sehemu yake, lakini ukimsikia Zari the Boss Lady anasema kwamba jamani, deadbeat father, ni baba ambaye hatoi huduma kabisa kwa watoto. Anyway, hiyo tunaiacha kama ilivyo. Issue ni kuhusiana na Tanasha Donna ambaye kwa sasa hivi ni baada ya yeye kuweza kujifungua ama kuweza kupata mtoto wa kwanza kutoka kwa Diamond Platnumz. Of course bado hatujafahamu ama haijawekwa wazi kwamba anaitwa nani, lakini we all know ni kwamba ni mtoto wa kiume ambaye alizaliwa siku moja ama tarehe ambayo baba yake alikuwa anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Ndio issue ambayo inazungumziwa kuhusiana na Tanasha Donna, lakini baadhi ya watu wachache ambao waliweza kutoa pongezi baada ya yeye kuweza kupata zawadi hiyo ya mtoto, wakiwemo marafiki wa karibu wa WCB na watu wengine wengi marafiki wa Tanasha Donna ambao waliweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine baada ya yeye kuweza kupata mtoto. Lakini watu ambao Diamond Platnumz ameshaikuwa nao kwenye mahusiano, mfano Zari the Boss Lady, hakupongeza wala hakusema chochote baada ya Tanasha Donna kuweza kujifungua. Lakini pia ni the same kutoka kwa Hamisa Mobetto. Ni ukweli kwamba hajafanya chochote wala hakutoa pongezi yoyote ile kwenye hichi ambacho kiliweza kutokea. Though kwenye baadhi ya interviews watu wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kuweza kukifanya kitu ambacho kinaweza kuwaunganisha watu hawa pengine, ama familia ikawa kitu kimoja, kwa sababu watu hawa wako na watoto ambao Diamond Platnumz ameweza kupata nao kwa pamoja. Na Hamisa mwenyewe alishawahi kusema kwamba ikija kutokea, kwa sababu hawezi kuzuia, na mtoto mwenyewe pia ana mapenzi kabisa na baba yake, kwa hiyo inaweza ikaja kutokea watoto ama mtoto ambaye maybe amezaliwa na Tanasha Donna wakawa karibu zaidi na mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobeto, lakini pia wakawa karibu na watoto wa Zari the Boss Lady, ila kuna nguvu fulani ambayo inahitajika kwa ajili ya kuweza kuwaunganisha. Na Hamisa hana tatizo, mwenyewe ameshawahi kusema na akasema kwamba baba wa mtoto wake amekuwa akihudumia vizuri na kilichobaki ni hicho tu kuweza kulea mtoto wao, lakini hakuna mapenzi wala hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Hamisa hakutoa pongezi, lakini ikija kutokea kama watoto wamekuwa karibu, yeye pia hana noma kabisa, kwa sababu hawezi kuzuia. Watoto wanakuwa na vitu vingi pia ambavyo vinaendelea kwa wakati fulani ama kwa wakati huo ambao watakuwepo. Kwa hiyo Diamond amebarikiwa ama amefanikiwa kuweza kupata watoto wanne mpaka sasa hivi, na kitu kikubwa ambacho atakuja kukifanya maybe kuweza kuwaunganisha watoto wake na kuwa kitu kimoja ama kuwa family. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini pia Tanasha baada ya kujifungua amesema kwamba kuna ujio ama watu wakae tayari kabisa kwenye ujio wake mpya kwenye industry ya muziki, lakini pia kazi zake nyingine ambazo zitakuwa zikitoka, na ameweka wazi kwa kuthibitisha kwamba orodha ya ngoma kadhaa ambazo zitapatikana ama zitakuwepo kwenye extended playlist ama EP yake ambayo ataitoa mpya, ambayo ameamua kuipa jina la Donna Tell EP ambayo ataitoa, na anasema kwamba EP hiyo itakuwa na ngoma 5 ambazo 2 ameweza kuwashirikisha watu wengine, lakini pia moja amefanya na rapper kutokea nchini Nigeria, namzungumzia MI, halafu nyingine bado hajafunguka ama hajaweka wazi, lakini pia majina ya ngoma kutoka kwenye EP hiyo ametaja ni pamoja na Trateta, halafu kuna Gebi, kuna Gibedu, African Drum, alafu kuna Pua La Vie, This Love na Wine. Hata hivyo hajaweka wazi ni lini EP hiyo itatoka ama ni siku gani ambayo ataitoa rasmi, lakini watu ambao wanatakiwa kuweza kufahamu kujua kwamba baada ya kuweza kujifungua kazi nyingine zinaendelea kama kawaida, ama kuna maisha mengine ambayo yataendelea. Kwa hiyo watu wakae tayari ama watu wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kupokea kazi nyingine mpya kutoka kwa Tanasha Donna. Maybe unaweza ukashuhudia kwa sababu kuna baadhi ya ngoma hajataja amefanya na kina nani. Pengine kuna ngoma ambayo atakuwa amefanya na Diamond Platnumz, you never know. Kwa kifupi ndo vitu ambavyo vinaendelea ama ndo vitu ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi kuhusiana na Tanasha Donna, lakini pia kuhusiana na Hamisa Mobeto, Diamond Platnumz na watu wengine ambao wameshaikuwa karibu ama wameshaikuwa na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Tanasha Donna pia hana tatizo, akawa anasema kwamba yeye anachokiamini amba anachokijua ni kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo vilivyopita ama yaliyopita au wengine yalipita tu, ni pengine labda kwa sababu ni wao na yeye ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo hahofi wala haogopi chochote, na anaamini kwamba maisha yatakuwa fresh ama maisha yatakuwa mazuri na itakuwa ni miongoni mwa familia bora. Ndivyo ambavyo anaamini Tanasha Donna. Una comment ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na sisi, ni ruksa kabisa wewe kuweza kutuandikia kupitia kwenye comment, then mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kwenye kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika, ili uwe unafikiwa na information hizi kila siku na kila wakati. Wacha nikurahisishie tu, unaweza kuzipata kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakwepo. Kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine pia wa karibu ni ruksa kabisa, hatukatazi wala hatukuzuii kuweza kufanya hivyo. Dundee TV, home of entertainment. See you next time.